Donald Trump ameweza kutoa wito na ameweza kuzungumza kwa urefu sana kwa wale ambao walipata kusikiliza ile press conference na alivyokuwa anazungumza baada ya kutoka pia kwenye kikao ndani ya nchi ya Marekani. Katika jambo lililoweza kuzungumzwa na katika mada ambayo iliweza kuhojiwa sana na waandishi wa habari ni kuhusiana na vita kuu ya dunia kuweza kukaribia. Huu ni mchongo ambao sio wa utani, ila ni mchongo ambao pia mpaka wamekuwa wakiuzungumzia na hata wenyewe, na hata baada ya kuulizwa na mwandishi wa habari aliyekuwa anajulikana kama John Winston, baada ya kuweza kumgonga nondo ya swali kwamba vipi kumekuwa na tetesi kuhusiana pia na vita ya dunia ambayo inakaribia soon as possible kwa hawa wanaojiita nchi mama, yani nchi ya Marekani, Iran, Israel, lakini pia na Urusi na nchi nyinginezo ambazo pia zimekuwa zikijikita katika swala zima la kuleteana pia vichocheo vya kutengeneza vita ya dunia. So ni swala ambalo pia hata sasa hivi pia wananchi na wao inabidi wajiweke tayari kisaikolojia na kifikra kwamba kujua na kuelewa kwamba soon as possible haya maswala ya vita kuweza kutokea yanaweza katokea muda wote na saa yote. Yaani kama endapo litatumika lile bomu la nyuklia ya kuweza kusambaratisha ulimwengu na kugeuza juu chini chini juu, basi nafikiri hapo utakuwa ndo mwanzo na mwisho pia hata wa upande wa vile viumbe kuweza kurudi tena mpaka iweze kupita miaka na miaka, kwa wale ambao wataweza kupata ile survival of the fittest, ambapo huenda ikawa ni bahati kwao. Sema nafikiri ni swala ambalo la pia tujadiliane, na kwa maoni yako tutakokuwa nayo tutakutana kwenye comment. Cha msingi la usahau pia kuweza ku keep in touch na sisi, kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.